Kilichokuwa bora sana kuliko timu yote ndani ya nchi hii. Ndio maana nikaita powerhouse, umeelewa, ya football ya nchi hii ni Young Africans Sports Club. Msimu huu kwa timu tuliyokuwa nayo, niliwaambia watu, msimu huu kwa timu tuliyokuwa nayo tutakwenda kucheza aina mbili, style of playing za aina mbili. Kwenye wiki ya mwananchi watu watashuhudia mpira unaitwa utatoa utoi. Huo umezoeleka.
Huo unajulikana huo.
Mpira wa aina gani?
Mpira unaitwa utatoa utoi ambao amechezewa Kaizer Chiefs. Umeelewa? Muda wote unaemewa wewe tu.
Wanasema Kaizer Chiefs mcheza nao nyie walikuwa
Utatoa utoi hiyo. Kaizer Chiefs tuliocheza nao sisi, wao wamechezea goli 4.
wanasema mnacheza nao
Kwa sisi tumewasaidia wao.
Kaizer nafasi ya 10.
Wao walimaliza nafasi ya ngapi? Mbona wamechezea 5? Waulizeni.
Wao wanachodai kwamba Kaizer Chiefs
Sasa kama Kaizer Chiefs kaishia nafasi ya 10, wao wanakuja tarehe 8. Tarehe 8, nisikize bwana. Tarehe 8, kama tarehe 4 tutacheza mpira unaitwa utatoa utoi. Tarehe 8 tutacheza mpira unaitwa popo kanyia mbingu.
We.
Kanyia mbingu. Ndio maana wakaambia wewe uogopi.
Anajichafua sasa.
Wewe uogopi?
Si anajichafua.
Ndio hiyo popo kanyia mbingu.
huo mpira unakuwaje mwenyewe?
Ndio uje utauona. Ndio maana tukasema kabla hatujaenda kwenye popo kanyia mbingu, kwanza tarehe 4 watu wakatazame mpira unaitwa utatoa utoi. Hiyo hatoki, na ndio maana nataka kugundua viongozi wa Yanga wana akili kubwa. Wakasema kama Afrika ya Kusini wametushindwa sisi, je, Afrika Mashariki nani anasumbua? Tukaambiwa kuna mtu kachukua sio kombe la Kagame.
Kafa ambao nyewe mlijitoa.
Umeelewa? Sio tumejitoa sisi kwa stage tuliofikia ili tuwe challenged, si ndio? Lazima bingwa wa sehemu fulani aje acheze na sisi. Nafasi hiyo tumeitoa, na ndio maana hata tulipoambia kwenye michuano ya Muungano, sawa, kwamba bingwa wa Tanzania aliyechukua nafasi ya kwanza na ya pili akacheze na bingwa wa visiwani aliyechukua nafasi ya kwanza na wa pili, ndio apatikane bingwa wa Muungano. Lakini wao wakajua kwamba Yanga akishiriki tu kikombe hiki kinaondoka. Wakaambia Yanga usishiriki, mwache aende mwenzio.
Walitolewa Yanga walijitoa wenyewe kwenye muungano.
Yanga usishiriki, mwache mwenzio na yeye akanyanyue kwapa.
Akapata kombe lake.
Umeelewa sijui? Yanga kwa sababu ufanyaje? Hakuwepo. Na hata hiyo Kagame CECAFA, Yanga angekuwepo angebeba. Ndio maana tukasema chezeni, bingwa atakayechukua aje kwenye kilele cha wiki ya mwananchi pale, akauone mpira unaitwa utatoa utoi. Siku hiyo kaka, yule Dube mnayemuona nyinyi smiling killer, siku hiyo anabadilika.
Anakuwaje upande wa pili wapi?
Zombi sio zombi, zombi sio zombi, popo bawa sio popo bawa, Dube siku hiyo. Kwa hiyo wana Yanga ambao wako mikoani, ambao wapo Dar es Salaam, wewe una sababu gani za kutokuja uwanjani siku hiyo? Yaani ni kitu gani ambacho unahitaji ukione zaidi ukiwa upo nyumbani kwako kuliko ukiwa uwanjani? Tiketi tumewaambia bei rahisi, 5,000 mzunguko, watu walipie. Wale wanaopenda kukaa VIPB kama mimi 30,000 walipie, twende tukatazame burudani. Umeelewa? Mpira huu wa sasa hivi tumewaambia watu hata kwenye vibanda umiza, kama mmefanya research, nendeni kwenye vibanda umiza, TV wamezihamisha kutoka kwenye usawa wa kifua wamezipandisha juu, kwa sababu mpira watu hawatazame wakakaa, kwa sababu ya burudani. Muda wote watu wanasimama, kwa wa nyuma waone wamesogeza TV juu kwa sababu ya burudani.
Sijui waone.
Yanga hii haijawahi kutokea, si umeelewa?
Naelewa.
Wewe una Chama, una Azizi pale juu, una Pacome pembeni, lakini vile vile juu una Dube. Nani atake hivi, nani katika nchi hii ambaye anaweza akatuamsha mchana au usiku akatufunga sisi?
Football inawezekana.
Wenye football inawezekana. Sasa iko hivi, football ni science. Si umesema football inawezekana? Football ni science. Science ya mpira inasema ili uweze kuwa na timu ambayo yenye uwezo wa kukupa matokeo, lazima uwe na wachezaji ambao wana uwezo wa kubadilisha matokeo uwanjani mmoja mmoja. Sie tunao. Si sasa hivi anayekuja tarehe 4 na baada ya hapo atacheza mechi moja kama amecheza mechi mbili. Yanga sasa hivi dakika zake 90 ni kama dakika 120 kwa uzeni Kaizer Chiefs.
Mtani pia, lakini katika moja ya mechi yake ya kirafiki amecheza vipindi vitatu mtani wako Simba alipokuwa Misri.
Unacheza vipindi vitatu lakini unacheza na timu daraja la kwanza na la pili. Unaweza Yanga angecheza nao hata vipindi 6. Sisi tumecheza na Kaizer, umeelewa? Tushashindilia goli 3, mwalimu anaangalia nje waliokuwa nje tu, akisema watu waliokuwa ndani wote, akianzisha wengine ingekuwa balaa pale. Tumeheshimu mpira. Na hiyo ndo tabia ya Gamondi. Gamondi akifika goli la 4 mpaka la 5 anauheshimu mpira, aendelei.
Okay.
Si wewe pamoja na majukumu yako, wewe una leseni ya ukocha. Kwani mechi za pre-season zinatakiwa ziwaje? Maana watu wanasema zile ni mechi ambazo hutaki kupata mshindani wa nguvu sana ili mchezaji wakae vizuri.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Kwenye ukocha sasa, turudi kwenye utaalamu, sio ushabiki.
Sikiliza, kwenye pre-season unakwenda kwa stages. Umeelewa eh? Wewe unaanza mazoezi mepesi, unakuja mazoezi magumu. Baada ya mazoezi magumu ukimaliza pale kuna muda fulani wa kurelease kidogo na kugain energy, unakwenda unaanza mechi za kawaida, baadaye unakuja mechi ngumu. Umeelewa? Sasa mwisho wa siku wewe unaiandaa timu kwa ajili ya mashindano magumu, sio mepesi. Kwa nini ufanye mazoezi au ucheze mechi za kirafiki na timu nyepesi? Unaenda kujifunza nini? Utawezaje kujua makosa yako? Wewe unafikiri Wajerumani ni wajinga kuichagua Yanga? Wameona Yanga ni timu ngumu. Umeona, wameona Yanga ni timu bora. Ndio maana wamekuja wakasema tunataka tucheze na hawa ambao kama isingekuwa wamedhulumiwa pale Afrika Kusini walikuwa na uwezo wa kuchukua kombe la Afrika. Mechi umeiona namna ambavyo ilivyokuwa. Umeelewa? Mjerumani amemaliza mechi nguo zote zimeloa. Si umeelewa? Kwa hiyo Yanga pale ikajidhihirishia ina uwezo wa kucheza hata Bundesliga. Si umeelewa? Waambie wao wakacheza ile mechi kama wanaweza.
Hasa wamecheza juzi, wamecheza jana, siku mbili na wamecheza mechi.
Ndio hizo Mwembe Yanga Cup, si hatuchezi mechi hizo kaka. Mwembe Yanga Cup wewe tukaiona Yanga inashiriki. Yanga inacheza mechi, ukiona ameshiriki basi ujue hizo timu zimeshawahi kuwashughulikia wao, ndio tunawafunga sisi.
Shukrani sana.
Umemaliza?
Nimemaliza.